Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako ni Khadija. Tunapiga naye story hapa kidogo. Na Khadija manake mumewe ameoa mwanamke mwingine, yeye akiwepo huko. Khadija, kwanza mambo vipi?
Poa kakaangu, vipi?
Fresh. Umezipokeaje hizi taarifa kwamba mumeo bwana saizi ana mwanamke mwingine?
Ah, wananichekesha kweli yani. Yaani wananifurahisha. Lakini cha moto, mbona dawa yao inachemka? Dawa inachemka. Huyo mwanamke ajipange.
Kuna nini tena? Kwa kipindi kile ulishawahi kufanya mambo. Kwanza tunasikia kuna taarifa kwamba kuna mtu fulani ameolewa anaitwa Salama. Ili vipi kwanza umeshalisikia au kuna nini?
Bwana ndugu mtangazaji mwenyewe nimelisikia. Eti oh, Salama karudi yupo, sasa hivi ndo anaishi na Juma. Hivi Salama ana akili vizuri? Amesahau eh? Amesahau au sasa hivi anataka atembee kama nyoka? Maana unafikiri nini kitakachojiri? Atatembea kama nyoka safari hii. Au nitamuotesha kitu ambacho yani hata ukisahau katika maisha yake. Yaani Salama wewe umeenda kudanga huko ulikodangika, hujapata mwanamume mwingine. Ya kwamba Juma tu kweli wewe utakiwi, una nuksi dada, kajioshe. Yaani Salama anakuambia hivi, kajioshe, wewe una nuksi. Yaani umedanga na kudanga na kudanga. Umeenda sijui Sauzi, sijui umeenda wapi, umeenda wapi, hujapata mwanamume mpaka urudi kwa Juma wangu. Mimi mume wangu achukuliwe ovyo. Dada, mimi mume wangu achukuliwe. Kama umesahau ulichofanyiwa, sasa safari hii utajuta maisha yako.
Lakini hatuna uhakika kama ni Salama.
Mimi ndio sijui kama ndo Salama, kama sijui nani, mimi sitotaka kuelewa, lakini nitafanya uthibitisho nijue, yani ndapeleleza mpaka nijue ni nani, na nikishamjua nitaanzisha vita, watanijua mimi ni nani.
Lakini nyinyi sasa hivi mmeokoka tumeambiwa.
Na nakwambia hivi, mimi wokovu nitaweka pembeni kwa sababu wao wenyewe walikoroga, watalinywa hilo hapo.
Khadija, labda kwanza huyo mwanamke anakupa jakamoyo kwa kiasi gani, anakuuzi kwa kiasi gani ambaye amekuja kukuibia mume wako?
Yaani kwanza huyo mwanamke, ndugu mtangazaji. Mimi kwanza ndugu mtangazaji, mimi huwa siibiwi mwanaume hata siku moja, na huwa sipendi kushare. Kwa sababu mwiko wangu mwenyewe nimeuzoesha jinsi gani ninavyofanyiaga mwenyewe naelewa. Lakini mwanamke tu kiolela olela aje achukue mwiko autumie. Lo, nani kasema? Kwa hili nitasimama kidete. Sitokubali. Yaani penzi langu lipotee kiolela olela. Mimi mtoto wa Kizalamu wa Mwanarumango Khadija mchawi, asubutu. Hey, we ajipange. Yani mwanamke, yani kwa hivi kaingia chaka. Chaka lenyewe lina nyoka, lina tembo, lina simba.
Lakini ni Juma ndo aliyemtafuta, sio yeye aliyemtafuta bwana wako.
Ninavyokuambia hivi, kwani lazima mwanamke kila mwanamume anayekutongoza umkubalie? He? Wengine wanakutesti tu. Utatongoza tu basi, yani umekuwa kama maharage ya Mbeya, kijiko mara moja, kila anayekutongoza umtake.
Sasa sikafunga naye ndoa kabisa, sio kwamba akamtumia tu kama.
Babu we, haina cha ndoa wala nini. Hiyo haina ndoa. Wewe unafungaje ndoa mimi hajanipa talaka? Hivyo kuna ndoa ambayo mwanamke wa kwanza hajapewa talaka ukafunga ndoa nyingine. Kitu gani, dini gani anaruhusu hivyo? Mpaka talaka ndo ndoa inafuata. Mimi talaka sijapewa, ndoa gani ya mchongo? Hiyo ndoa ya mchongo.
Kwanza tulisikia juzi juzi hapo ulituambia wewe mwenyewe kwamba upo tayari hata kuwa mke wa pili, ufanye nini. Mbona umebadilika ghafla?
Sasa mimi pale si nilikuwa nazuga, niwe mke wa pili alafu mimi sasa nafanyia vitu vyangu ndani kwa ndani. Angeondoka yeye. Nilikuwa tu nataka ile chance. Wanikubalie bwana, sawa, kakae na mwenzenu pale, we chumba chako hiki mwenzio hiki, asubutu. Kama angelala yule, cheketu cheketu mahepe usiingilia mlete. Usiku kucha mwenye anaondoka. Ananijua nasikia. Ha, ndugu mtangazaji, hii ngoma nyingine.
Sasa ndio hivyo umeshaachwa, mwenzako kashachukuliwa, kashawekwa ndani.
Mimi sijaachwa. Mimi sijaachwa, nasema talaka sijapewa na hapa asipokei talaka. Mpaka tuende kwa mizimu tukaachanie kule.
Juma anasema amechoshwa na mambo yenu ya kichawi.
Nishawahi kumwangia mimi yeye.
Sema si aliwekwa msukule na tulishuhudia siku ile anatoka kwenye nyumba ya mama kabisa.
Sasa hayo mapatano yake yeye na bi mkubwa mimi sielewi. Labda siwezi kujua mama Latifa jinsi gani alivyomkela mama mpaka mama akaamua kufanya vitu kama vile. Lakini mimi asinihusishe ya mambo.
Asikuhusishe vipi wakati wewe na mama Khadija mnashirikiana kwa kila kitu? Na kwa nini usingemlinda basi?
Mimi mbona Juma nishamlinda sana. Yaani kama Juma kumuua, kumtoa sijui kafara, angeshatoka muda sana. Muda, lakini mimi namlinda mama, mama, namzuia.
Kwa sababu kwa vile vituko vyake alivyokuwa ananifanyia, naumwa, nimeoza miguu, mwanamume hayupo, naumwa kichaa, mwanaume hayupo. Mama alishindwa kumtoa kafara. Lakini kaona nitamkela mwanangu.
Sasa ndo sasa hivi mnataka mfanye kweli?
Yaani mimi sasa hivi naharibu. Yaani hapa afe beki, afe kipa. Nasema hivi kwa maana kama sijamtoa Juma, mwanamke anaondoka. Au la sivyo Juma atakuja kwangu bila kujielewa. Yaani nitaishi naye kama mzukule mimi Juma.
Namweka ndani.
Mimi namweka ndani. Yaani kule kimvuli tu kinacheza naye, lakini Juma ipo kwangu.
Juma anasema mmeanza kumuonea wivu baada ya kuona na biashara zake zinaenda, mnataka mwanze tena kutumia nyota yake.
Kwa biashara gani? Hizo biashara bila mimi. Sisi tulikuwa tunazo toka mwanzo biashara. Toka mwanzo tulikuwa mimi na yeye na biashara. Mimi mwenyewe na saluni yangu, yeye anafanya shughuli zake. Haya, kitu gani kichozidi sasa hivi? Asijitendishe bwana.
Lakini wewe kweli unamtakia mema Juma?
Mimi namtakia mema kwa sababu ni mzazi mwenzangu. Unajua baba na mama mnapokaa pamoja, mtoto anakuwa na maadili mazuri. Akienda kwa baba anamkataza hivi, mama anamkataza hivi. Lakini mkiwa mnatengana, mtoto anayumba kisaikolojia.
Sasa na atayumbaje? Si Juma atakuwepo na wewe utakuwepo, lakini mtakuwa hamkai pamoja ila mnalea pamoja.
Nitakiwa tukae pamoja. Baba mama tuleni kwa pamoja. Baba na mama nawapenda. Hivyo ndio inavyotakiwa mtoto tuwe sahani moja.
Sasa hizi ndo kashaamua kwamba hataki. Na familia ile, kama nakumbuka, Mama Latifa alikukataa pale pale mbele yako, wewe mwenyewe unaona kabisa Latifa ndo hataki hata kukusikia, mpaka akasema yeye akikuona wewe mnaweza mkagombana.
Sasa mimi nauliza, kwani mimi nalala na wao? He, mama we.
Sijui sasa itakuwaje.
Na kwa hivi, Latifa mimi yule pale silali na yeye, mama Latifa mimi silali na yeye. Kwa hiyo mimi hawanitishi hao watu. Hao watu wapo na wataendelea kuwepo tu, hawawezi kuingilia mapenzi ya watu. Nafsi ya mtu hawawezi kuijua.
Nafsi ya mtu asijue vipi wakati wewe unajua kabisa kwamba wale ni familia na damu ilivyo zito. Yaani uwezo ukasema tu labda watu fulani hawahusika wakati unajua wanahusika.
Power of love wanasema wazungu.
Power of love.
Wazungu wanasema power of love. Umenielewa ndugu mtangazaji? Ndio uelewe hivyo yani.
Okay. Tuelewe tu hivyo, lakini sasa hatujui nini kitakachotokea.
Utakielewa mbele, si bado tunaendelea, maisha yanaendelea mbele. Utakijua mbele kitakachotokea ni nini. Lakini mimi ahadi yangu ni hivyo. Mwanamke ujiazali, nitakufanyia kitu ambacho hujafanyiwa katika maisha yako yote. Yaani unaingia ingia tu kwenye ndoa za watu uulizii, jamani huyu mke wake alikuwa wa aina gani? Mke wake alikuwa wa namna gani? Unavamia tu wanaume za watu. We dada. Hey, oh, unijui. Utanielewa tu taratibu.
Unataka uolewe peke yako?
Ninavyokuambia hivi atanielewa tu.
Unataka uolewe peke yako?
Kwa sasa hatonielewa, lakini atanielewa.
Nini sasa tutegemee? Mapembe, miguu ya ng'ombe au nini? Kwatu.
Yaani huyu sijui nimfanyeje. Sio nimuoteshe mbusha. Hivyo mwanamke anaotaga mbusha, watu washangae. Mimi nataka nimuoteshe kitu.
Mwanamke aoteshwe busha.
Nataka nimuoteshe mbusha. Yaani busha ni dogo dogo, mbusha. Bugla mbusha. Ili akome. Sasa tuone ule mbusha utakavyokaa hapa, mwanamume ataingiaje? Habari ndio hiyo.
Khadija, ukatili huo ndugu.
We. Kama salama, kama kweli salama, atahatarisha maisha yake. Alafu kama kweli salama, na ise katakuwa kapoteza kumbukumbu.
Lakini mama yake si unamjua alivyo kiboko, alikugandisha kwenye mti pale.
Na lolote naye mchoma nywele muda wote.
Alikugandisha siku ile kwenye mti pale.
Hamna lolote. Unajua mama Salama watu wanamuogopa si kwa sababu vile anachoma choma nywele, mara keka blue, mara nyekundu, mara papo, mara nini. Na lolote mama Salama. Simuogopi sasa hivi.
Ogope na siku ile umeomba msamaha pale ukasema kabisa mimi naacha kabisa uchawi jamani.
Pale sikuna vitu fulani fulani ambaye mganga alikuwa hajanitimizia vile vitu. Umeona? Angeniambia bwana Khadija uje na vitu vyako mama Salama, mimi asinge nikamata.
Okay, maneno ya mwisho kwanza kwa huyo mwanamke ambaye ameingilia ndoa yako.
Bwana, mimi mtoto wa Kizalamu huwa siibiwi mume, dada. Sasa kama ulikuwa haujauliza, uliza basi hata mtaani. Kama nahisi watakuwa wanakubana bana, hauendi gengeni. Lakini kama unaenda gengeni, uliza watu, jamani, hivi pale nilipoingia kwa ule mwanamume, mke wake alikuwaje? Watakuelezea.
Hivyo tunavyomaliza hivyo, mpenzi mtazamaji, kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.